Wa muziki wa Bongo Flava, lakini pia akiwa CEO wa record label ya Konde Music Worldwide, Harmonize ametoa mpya bwana baada ya kuunfollow wasanii wenzake wote, lakini pia hata watu wengine maarufu kutoka Tanzania amewa unfollow kupitia kwenye akaunti yake ya Instagram na kubakisha wasanii wanne tu ambao unawafahamu pia. Kutoka following 900 na mpaka following 200 na sio kitu kidogo. Nini ambacho Harmonize kimempelekea ku-unfollow watu wote hao kupitia ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Instagram? Nipo hapa kukujuza hilo. Karibu sana, hii ni E-Trending ya Rick Media, sehemu pekee ambayo tunakupa info mbalimbali za burudani kutoka nje na ndani ya Tanzania, tukiwa tunapewa nguvu za kutosha na Tecno Mobile Tanzania kupitia simu yao mpya ya Tecno Camon 17 ambayo utaipata kwenye maduka yote ya Tecno. Lakini pia tuko na Webline Computers, wauzaji wa laptops pamoja na computers aina mbalimbali. Azatoji kuhusiana na Harmonize leo ikiwa ni Novemba 15, 2021, story kubwa ni kumuhusu yeye, kuhusu tuzo za MTV EMA, lakini pia kuhusiana performance ya Rayvanny ambayo ameifanya kwenye tuzo za MTV EMA. So leo imekuwa ni siku fulani ambayo ina story nyingi sana, na Harmonize ameamua kuongeza story mpya baada ya ile ambayo ameandika ujumbe ambao ulionekana kama vile ni diss kwa Diamond Platnumz. Harmonize ameweka wazi kwamba ameamua ku-unfollow watu hao wote kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram kwa kuwa anataka kufuata moyo wake, mpenzi wa moyo wake, mpenzi wa maisha yake. Amebaki kuwa yeye tu, so ameamua ku-unfollow hao watu ili abaki na huyo mwanamke ambaye anasema yeye ndio mwanamke wa maisha yake. Na Harmonize ameendelea kuandika kwamba hajafanya hivyo kwa njia ya kudisrespect watu, yani kutowaheshimu, ila anawapenda, ila tu kikubwa ameamua kufuata nini moyo wake unataka. Nikusomee kile ambacho Harmonize amekiandika kupitia kwenye ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Instagram, huku Insta story Harmonize ameandika, "I love everybody out there but I just wanna follow the woman of my life, so don't feel like I don't love and respect you after unfollow. You means a lot to me life." Hapa alikuwa anamaanisha sijui you means a lot to my life, maana najua Harmonize Kiingereza chake wake na mtihani. Yes, huo ndio ujumbe ambao Harmonize ameandika kupitia Insta story yake. Kifupi tu anasema kwamba nawapenda nyote, lakini nimeamua kumfuata mwanamke wa maisha yangu, na haimaanishi kwamba siwapendi au siwaheshimu, ila nimeamua kufanya hivyo kwa sababu nahitaji kufuata mwanamke wa ndoto zangu. Sasa tuelewi, ukishakuwa kwenye mahusiano na mtu fulani, kwani hautaki kufollow watu wengine jamani? Au tunaambianaje hili swala? Na panga hili la Harmonize halijaishia tu kwa wasanii wengine hawa wanaokuambia labda lese kina Diamond, kina Rayvanny, kina nani, ila panga hili limewahusu wasanii wote, hata wasanii wake. Hapa namaanisha Killy, namaanisha Angela, namaanisha Ibra, namaanisha Chidi, namaanisha Country Boy, lakini pia members wote wa Konde Music Worldwide wamechezea unfollow kupitia kwenye ukurasa wa Instagram wa Harmonize. Kwa kikubwa ambacho yeye anasema kwamba amefanya hivyo kwa ajili ya kumfuata mwanamke wa ndoto zake, ndiye ambaye amepelekea yeye kuamua kuunfollow watu wote hao. Na Harmonize amebakisha mastaa hawa hapa watano tu katika ukurasa wake wa Instagram. Hawa ni mastaa kutoka Tanzania, namaanisha amembakisha Mr. Brew, tunafahamu huyu ni legend mkubwa sana wa muziki wa Bongo Flava, lakini pia amembakisha mbunge wa wanyama pamoja na binadamu anayefahamika kwa jina la Professor J, lakini pia amembakisha JDJD na Gabo Zigamba, lakini pia mtu ambaye amepata upendeleo zaidi ni Aslay. Yes, amebaki kati ya watu ambao wasanii kutoka Tanzania ambao Harmonize ameamua kuwafollow kupitia ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Instagram. Hapo awali Harmonize alikuwa na followers zaidi ya 900 na sasa hivi ninavyokuambia Harmonize amebaki na followers 289. Hatufahamu sasa hili panga linaendelea au limeishia hapa. Nikujuze tu kwamba pia Harmonize ameshamaliza tour yake nchini Marekani, ambapo ameweza kuaga Marekani na kuahidi kwamba atarudi tena na kuandika ujumbe huu hapa: "Thank you USA, promise to be back inshallah, stream the big album High School. Usisikilize stress za mvuta ngada, ni swala la kuhangaika na muda tu ukishaisha."
Yes, ujumbe huo wa Harmonize bana unatokana kile na kile ambacho Diamond Platnumz alikuwa amekiandika leo kupitia ukurasa wake wa Instagram, ambapo Diamond Platnumz alikuwa amempongeza Rayvanny kwa hatua ambayo ameipiga kwenda kuperform katika tuzo za MTV EMA, tuzo ambazo zimetolewa usiku wa kuamkia leo Novemba 15, 2021 huko nchini Hungary. Na ujumbe wa Diamond Platnumz ulikuwa unasomeka hivi kama ifuatavyo: The African artist to perform MTV EMA, Rayvanny Chui. Nimewakumbusha msanii wa kwanza Afrika kuperform MTV EMA anatokea Tanzania, mkoa wa Wasafi, na sasa ni rais wa Next Level, Mheshimiwa Rayvanny. Vijana wenzangu, tujifunze kuwa na nidhamu na fadhila ili sanaa zetu zitufikishe mbali zaidi na tusiishie kwenye mihadarati. WCB for life, hashtag next level, hashtag Tetema. Yes, huu ndio ulikuwa ujumbe wa Diamond Platnumz, na Harmonize alionekana kama vile huu ujumbe kama unamhusu, naye akaamua kumjibu Diamond Platnumz kwa kuandika kwamba vijana ni vyema kujifunza, ukimsaidia mtu sio lazima umdai fadhila, maana kama ndio hivyo basi Tanzania yote inanidai. Pia ukishapokea mamilioni ya shilingi, akaandika pale milioni 600, ukishavutia unga yakiwa yanakaribia kuisha, ni vyema kuyauliza au kuyadai fadhila. Pia vijana jitahadharini kutofautisha kipi ni hatari kati ya mihadarati na huo unga unaowakondesha. Vijana jitahidini kutofautisha kati ya wewe mwenye miaka 11 na wenye miaka 6. Umefika wapi? Kama baa ni zile zile, kitchen party ni zile zile huko USA. Kaka emoji ya kucheka. Licha ya kuvimba kote mkiwa jiji la Mama Samia. Vijana ni vyema kuendelea kuwalipa wakina Mama Levo waendelee kutukana watu unaotaka wakuheshimu, huku ukiamini watakufa kimziki bila kujua unawalipia promotion. Kaka emoji pia ya kucheka. Harmonize akaendelea kuandika, vijana jifunzeni kuposti msanii wako akitoa wimbo, sio kuumia kwa kutolewa kwenye kolabo na sio kutafuta pa kutokea kupitia vijana wenzio, sio vizuri kaka. Harmonize kuishia hapo. Pia akaja kaandika, mkisha kusaga tuzo zisizonunulika msikimbilie ngada haraka, rudini studio, subirieni Afrima. So jumbe hizo za Harmonize zimetafsiriwa kama vile ni DC kwa Diamond Platnumz, kwa sababu tunafahamu Harmonize ndiye ambaye alitoa milioni 600 baada ya kutoka WCB. Lakini pia amezungumzia issue nzima ya tuzo hapa kwamba mkisha kosa tuzo. Tunafahamu Diamond Platnumz usiku wa jana amekosa tuzo ya MTV EMA kupitia kipengele cha Best African Act, kipengele ambacho kimeweza kuchukuliwa na Wizkid kutoka nchini Nigeria. So posti hizi za Harmonize zimeonekana kama ni dongo kwa Diamond Platnumz, na Diamond Platnumz pia aliandika ujumbe ambao ulionekana kama ni dongo kwa Harmonize. Hivyo Harmonize naye amejibu. Diamond alianza, Harmonize amejibu. Though hatufahamu nini mwisho wa haya ambao yanaendelea sasa hivi kati ya wawili hawa, kwa sababu inaleta picha mbaya kama wasanii wakubwa wanakuwa wanapitia katika maisha kama haya hapa ya kudisiana kwenye mitandao ya kijamii, kugusa maisha binafsi. Hatufahamu kama ni kweli au sio kweli kwa haya ambayo wameandika kupitia kwenye mitandao ya kijamii, lakini yote kwa yote haileti picha nzuri kama wasanii kutoka Tanzania kuendelea kubishana kwenye mitandao ya kijamii, kuaibishana tunaita hivyo, kupitia kwenye mitandao ya kijamii. Mimi naitwa Ricky Kisalala sana, Instagram, Facebook na Twitter tunapatikana kama Rick Media TZ. Tuchajie kwa ajili ya kupata update mbalimbali za burudani kutoka nje na ndani ya Tanzania. Lakini pia unaweza kutembelea website yetu ambayo inapatikana kama www.rickmedia.co.tz kwa ajili ya kupata habari mbalimbali kutoka nje na ndani ya Tanzania. Bye bye.